Fungua Biblia yako katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 26. Somo ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Na tulikuwa tunazungumza ni kipengele cha ibada na waabuduo halisi. Ibada halisi na waabuduo halisi. Kama kuna jambo la kutafuta na kuelewa na kuishi katika jambo hilo, basi hili ni mojawapo. Ibada halisi na waabuduo halisi. Ibada halisi na waabuduo halisi. Kipengele cha moyo wa ibada. Naomba tusome andiko, alafu tutamwomba Mungu andiko hili liendelee kuwa sehemu ya maisha yetu. Biblia inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufundisha mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Tuombe. Sema, e Mungu, naomba unijalie moyo wa ibada ili niwe mwabudu halisi, niwe na ibada halisi katika roho na kweli, niwe aina ya mtu yule unayemtafuta. Unawatafuta watu kama hao wapate kukuabudu. Najiombea nafsi yangu, ufahamu wangu, roho yangu, mwili wangu, mali zangu, karama zote ulizonipa, vipawa ulivyonipa, uhai ulionipa, pumzi ulionipa, nafasi ulionipa, heshima ulionipa, neema ulionipa, rehema ulizonipa. Katika yote, e Bwana, naomba unijalie niwe mwabudu halisi, mwenye moyo wa ibada, ambaye utamfurahia wewe, na ukiniona mimi, wewe utasema ni umempata yule unayemtafuta. Naomba unifundishe kwa neno lako, umtumie mtumishi wako aliyesimama lile neno ambalo unataka nisikie, akapate kulinena vile upendavyo wewe. Nami niko tayari kupokea kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ubakie kuwa macho, yule mnyakuzi wa neno akipita umgundue, na ukimwona amefika mitaani kwako umfukuze kwa bidii zote. Na hata ukisimama mimi nitakuelewa tu. Tunaweza kuungana na wewe tukamfukuza mpaka nje. Maana Biblia inasema wakati neno la Mungu linavyopanda kuna wengine inaanguka, alafu mara huja yule akalinyakua.
Huwa namuita mnyakuzi. Kwa hiyo tuwe makini kumlinda mnyakuzi. Akija umfukuze. Ukiweza hata kusimama, nikishaona umesimama nitaungana na wewe. Tutamkimbiza kanisa lote, tunatoka mpaka nje, alafu tunarudi ibadani. Na wala muda hautapotea. Amen. Sema mnyakuzi, usipite mtaani kwangu hapa. Niko makini kula chakula cha kiroho, na wewe huna sehemu katika huu mlo, kwa jina la Yesu. Amen. Ufahamu wangu uko sawa sawa na moyo wangu uko sawa sawa kupokea neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema mwanzoni, waabuduo halisi ndio watu ambao Mungu anawatafuta, na katika ulimwengu huu karibu kila mtu huwa anaabudu, lakini si wote ni waabuduo halisi. Na tulisema mambo manne ya msingi katika hili andiko Bwana Yesu anatuonyesha. Kwanza, moyo wa ibada. Pili, wakati au muda wa ibada. Na tatu, mahali pa ibada. Na nne, matendo ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mwasaidie hao watoto ambao sio chini ya miaka 5, lakini naona wanapiga mishemishe huko, sijui wanasaidia wanaume au nini. Naomba Johnson usaidia. Angalia huko nje kama kuna mwana CMF ambaye sio mwana CMF arudi ibadani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika haya yote, jambo la msingi na msingi ni kwamba moyo kwanza. Na ndio maana tumejikita kwenye moyo, moyo wa ibada. Na tulishasema Mungu ndio anaangalia moyo. Sasa leo kwa haraka tu naomba uweze kufahamu, kwanza nikurudishe nyuma kidogo, kwamba Yesu anakutana na mwanadamu aliyekwenda kuteka maji. Na hili jambo ni kubwa sana. Unajua kwenye maisha ya kila siku unaweza ukafikiri kwamba siku utakapokutana na Yesu ni ile siku kwamba umejiandaa, umefunga na kuomba na umevaa vizuri kwa ajili ya kukutana na Mungu. Kuna siku za kawaida kabisa Mungu anakutana na wewe. Huyu mama alienda kuteka maji. Si unaelewa posture na style ya watu wanaoenda kuteka maji? Yaani hajajipanga. Yaani sio kwamba mtu fulani anasema ngoja niende kwenye kabati nivunje kabati kwa ajili ya kwenda kuteka maji. Hapana, amechukua chombo chake cha kuchotea maji na hakujua kwamba leo hii anakutana na Yesu mahali watu wanapoenda kuteka maji. Palikuwa ni mahali tu kule kwenye sehemu panaitwa Sikari katika ukanda ule wa Samaria, na mahali hapo Yakobo alikuwa amechimba kisima na watu wanachota maji pale. Ni mahali pa kawaida. Lakini kitu cha ajabu, kwenye mahali pa kawaida Mungu anajidhihirisha kwa mwanadamu wa kawaida, na mambo yasiyo ya kawaida anayafunua pale pale kwenye mahali pa kawaida. Na kuombea kwa jina la Yesu, siku zote za maisha yako unavyoishi, jipange kwamba unaweza kukutana na Mungu wakati wowote mahali popote. Uko tayari kwa hilo? Yule mama unafikiri alijua kwamba leo akienda kuteka maji anakutana na Masihi? Hakujua kabisa. Lakini badala yake safari ya kawaida ya kwenda kuteka maji ikageuka kuwa semina kubwa sana, semina ya kufundishwa mambo makubwa ya ufalme wa mbinguni. Kwenye kuteka maji. Kuna siku utakutana na Bwana Yesu kwenye kutoa pesa kwenye ATM. Umeingiza kadi alafu akamwambia wewe fulani. Unaangalia unasema kumbe na hapa upo. Ndio. Kuna siku utakutana na Bwana Yesu ukiwa uko shambani. Katikati ya shughuli zako za kila siku, jipange kwamba Bwana anaweza akakutokea. Kwa hiyo kila jambo unapolifanya ufanye kwa umaanisho, kwa sababu pia Mungu anaangalia hizo hatua zetu za kawaida. Huyu mama ameenda kuteka maji. Siku hizi huku mjini watu hawateki maji. Unakuta DUWASA wanakuletea moja kwa moja hapo, wengine wanachimba visima vya maji na kadhalika. Lakini maeneo mengine hata sasa hivi watu bado wanateka maji. Na mnajua style ya kubeba chombo. Wangapi waliwahi kuteka maji? Moja kati ya shughuli, kumbe bado ni wengi. Baadaye watazidi kupungua. Unaona hao vijana wadogo hawajui kuteka maji.
Kwa sababu gani? Maji yako ndani mpaka kwenye sinki, sijui wapi, anajua anaenda kuangalia tu maji hayatoki. Kwa hiyo hayatoki, unafanyaje? Kule kulikuwa na kuteka maji. Sasa hapa kwenye Biblia huyu mama alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida. Tungesema kwa urahisi, katika maisha ya kawaida ya kila siku Mungu anakutana na watu wake pia. Na nikuombee kwa jina la Yesu, kila mahali unapokuwepo ujue kwamba Mungu yuko pale pale. Sasa leo tunakwenda kutazama kutoka kwenye maandiko haya, kwa kuwa jambo la kwanza kabisa katika ibada ni moyo. Tuangalie sifa za moyo wa ibada. Wakati Mungu anapowatafuta waabuduo halisi, Mungu haangalii ni watu gani wamevaaje, haangalii uvaaji, haangalii jinsia, haangalii kiwango cha elimu, haangalii kiwango cha uchumi, haangalii chochote cha nje. Anaangalia moyo wenye sifa maalum ambao ndio anautaka. Kwa hiyo anaposema Mungu anawatafuta watu kama hao, anapowatafuta ili awajue ni wepi hao, utambulisho wao ni hali ya mioyo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikutahadharishe mapema, hapa sizungumzi swala la kuwa na ibada ya kusifu na kuabudu ambayo ina ufanisi. Unajua tatizo limeanzia wapi? Tulipoanza kuwaza kwamba ibada ni tukio, kwa hiyo unakuta maandalizi yanayofanyika ni kwa ajili ya ibada maalum, inaitwa ibada ya kusifu na kuabudu, sijui ibada ya Jumapili, tunaita worship service. Mimi nazungumza hapa sio swala la worship service, nazungumza swala la worship life, maisha ya ibada, sio tukio la ibada maalum ya kwamba tumekutana, watu waimbeje, tuchezeje, turukeje. Sizungumzi huko, nazungumzia maisha ya ibada. Ndio maana moyo ni eneo la msingi la sisi kuweza kuelewa. Sifa ya kwanza ya moyo wa ibada. Moyo wa ibada, sifa yake ya kwanza ni kumpenda Mungu 100%. Andika hivyo hivyo, kumpenda Mungu, alafu andika ile 100%. Unajua namna ya kuandika asilimia. Moyo huu lazima uwe na hiyo sifa kwanza. Yaani ukisikia nafasi ya Mungu kwenye maisha yako ni nafasi ya kwanza. Heshima ya Mungu ndiyo nafasi ya kwanza. Mungu unampenda kwa moyo wako wote. Maandiko ni mengi yanazungumza hapa. Moja, naomba ukumbuke haya maandiko yote. Kumbukumbu la Torati 6:4 mpaka 5. Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kumbukumbu 6:4 hadi 5. Shika hayo maandiko, maana kuna wakati nitakuuliza. Kumbukumbu la Torati 6:4 mpaka 5. Shika hayo maandiko, maana kuna wakati atakusaidia. Shika hayo maandiko. Anasemaje? Sikiza e Israeli. Sikiza e Israeli. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mpende Bwana Mungu wako 100%. Moyo wa ibada unampenda Mungu 100%. Maandiko haya yamesisitiza hivyo. Yesu Kristo akayazungumza. Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 38. Shika hayo maandiko, andika vizuri na ukumbuke kabisa. Mathayo 22:37 hadi 38. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu tena ni ya kwanza. Mathayo 22:37 hadi 38. Shika. Ile ya kwanza ilikuwa nini?
Kumbukumbu la Torati 6:4 mpaka 5, sio? Hapa anasema tena Mathayo 22:37 hadi 38, mpende Bwana Mungu wako. Msisitizo ni ule ule, na hapa ameongeza akili zako zote, na akili nazo zinahusika. Kwa hiyo moyo wa ibada kwanza ni moyo unaompenda Mungu 100%. Marko 12:29 mpaka 30. Marko 12 mstari wa 29 mpaka 30. Marko 22 30, Marko 12:29 hadi 30. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lile andiko la kwanza lilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni ngapi? Ikafuatia nini? Hapa tumesoma mstari gani tena? Tunazungumzia kitu gani hapa? Kumpenda Mungu 100% kama nini? Sifa ya moyo wa ibada halisi. Jipigie kofi moja. Sio kofi la huku. Kofi la safi, umejifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Aha, tunaenda pamoja. Sasa unaweza kusema kwani hivi kuna mtu wa namna hiyo? Au mimi tu ndo mimi tu ndio naambiwa hivi? Kwenye Biblia kuna watu pia ambao walimpenda Mungu. Moja ni kusomea hapa. Wafalme wa Pili 23 mstari wa 25. Wafalme wa Pili sura 23 mstari wa 25. Anasema kabla ya huyo, Wafalme wa Pili 23:25. Kabla ya huyo, huyo anaitwa Yosia. Kabla ya huyo Yosia hapakuwa na mfalme mfano wake aliyemwelekea Bwana Mungu wake, aliyemwelekea Bwana kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote, sawa sawa na sheria zote za Musa, wala baada yake hakuinuka mmoja mfano wake yeye. Kuna mtu huyu ni mmoja tu kati ya wengi. Wafalme wa Pili sura ya ngapi? 23 mstari wa ngapi? Tunazungumza, tunaona uwezekano. Maana yake nini? Inawezekana kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Zaburi ya 18. Huyu mwingine ambaye tunamjua ndiye kiongozi wa kusifu na kuabudu katika maisha yake yote aliyoishi, Mfalme Daudi. Anasemaje? Mstari wa kwanza, Zaburi ya 18 mstari wa kwanza. Soma kwa sauti ya nguvu. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Nakupenda sana. Mtu kaamka tu asubuhi anaamua kumtumia Mungu ujumbe wa upendo. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Mara ya mwisho lini umemwambia Mungu nakupenda sana? Haijalishi umetendewa nini au umekosa nini, nakupenda sana. Wewe Bwana Mungu wangu nakupenda sana. Anamuita nguvu zangu, nakupenda sana. Sifa ya muhimu sana kwa mtu ambaye anamwabudu Mungu. Sasa swali, kwa nini kumpenda Mungu ni sifa ya moyo wa ibada? Jibu ni kwamba kwa sababu ibada ni suala la mahusiano. Ibada ni suala la mahusiano.
Worship is a relational matter. Ibada ni uhusiano na Mungu. Tunamwabudu Mungu tukionyesha uhusiano wetu na Mungu. Na mahali penye uhusiano, upendo upo. Huwezi kuwa na uhusiano usio na upendo. Utakuwa uhusiano gani huo? Uhusiano wetu na Mungu uko kwenye msingi wa upendo. Kwanza yeye mwenyewe alitupenda. Biblia inasema alitangulia kutupenda na sisi tunampenda kwa upendo wake. Mtaji katupa yeye mwenyewe. Ibada ni swala la mahusiano. Ndio maana sifundishi swala la tukio la ibada kwamba tukija kanisani tunajipangaje, unaposimama madhabahuni ubehave namna gani, unapoleta sadaka ulete namna gani. Hayo mimi siyafundishi. Mimi nafundisha maisha, kwa sababu ibada ni nini? Mahusiano. Na kwa sababu ni mahusiano, mahusiano yanatokea kwenye maisha. Na ndio maana upendo kwa Mungu ni sifa ya moyo moyo unaitwa moyo wa ibada. Sifa ya pili, unyenyekevu. Unyenyekevu. Sifa ya unyenyekevu ni moja ya sifa ambazo Mungu anazitaka kwa watu wake. Unajua kuna mahali Biblia Mungu aliwahi kusema, Mungu anataka nini kwako? Akawauliza Israel, Mungu anataka nini kwako? Umewahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini Mungu ajitoe kiasi hicho kwa ajili yetu? Mungu anataka nini kwako? Akauliza Mika sura ya 6 mstari wa 4, wa 8, sorry. Mika 6:8, kati ya vitu ambavyo Mungu anavitaka kwa watu kuna hili jambo linaitwa unyenyekevu. Amesema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo unyenyekevu ni moja ya jambo ambalo Mungu anahitaji kwa watu wake. Anataka aone kwamba una jambo hilo. Mungu anataka kuona unakwenda kwa unyenyekevu mbele zake. Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka hayo aliyoyataja, na moja ya jambo ni unyenyekevu. Na kwa nini nimechagua unyenyekevu hapo? Kwa sababu kutenda haki kunaangukia kwenye swala la utakatifu, na baadaye kuna sifa nyingine iko hapo chini. Kupenda rehema inazungumzia swala la mahusiano mazuri na watu wengine, nayo inaangukia hapo kwenye utakatifu, kwa sababu kuna sura mbili za utakatifu, vertical relationship na horizontal relationship, mahusiano na Mungu na mahusiano na wanadamu pia. Sasa unyenyekevu ni moja ya kati ya vitu ambavyo Mungu ameweka bayana kabisa anataka kwetu. Moyo wa ibada una sifa ya unyenyekevu. Maandiko yanasemaje? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Petro wa kwanza 5:6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana kwa mambo yenu. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Moja ya ishara kwamba huyu mtu ni mnyenyekevu, amesalimisha kwa Mungu, anamwachia Mungu usukani wa maisha yake. Mungu wewe tawala, Mungu wewe simama, Mungu wewe onekana, Mungu wewe upokee utukufu, Mungu wewe upewe heshima, Mungu unastahili wewe, tunakupa sifa zote katika jambo lolote ambalo ni jema linaloonekana kwenye maisha. Huyu mtu ana moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu Ni moyo ulio tayari kutii maagizo ya Mungu. Mungu akisema hakuna ubishi. Sema ameongea mwenyewe, tutatii maagizo yake. Hakuna ubishi. Moyo wa unyenyekevu ni moja ya sifa ya moyo wa ibada. Unyenyekevu ni sifa ya moyo wa ibada. Sifa ya tatu, utakatifu. Sifa ya kwanza ilikuwa ni upendo, 100%. Sifa ya pili tukasema unyenyekevu. Sifa ya tatu, utakatifu au usafi. Utakatifu au usafi. Kwa kuwa ibada ni swala la mahusiano, utakatifu, unajua kabisa kwamba pasipo utakatifu hakuna namna Mungu anaweza akaturidhia, akakubali hata hiyo ibada yetu. Yaani hatuna kitu tunaweza kufanya ili Mungu atukubali nje ya misingi aliyoweka ya utakatifu. Utakatifu, sifa hiyo hapo, ni sharti la kumwona Mungu. Hili ni sharti la kumwona Mungu. Ni sharti la kumwona Mungu na kuwa na ushirika naye. Kumwona mwenye, lakini kuwa na ushirika na Mungu. Utakatifu lazima uwepo. Kwa hiyo ibada halisi, si unajua kwamba inatufikisha mahali pa kumpata Mungu anayetutaka sisi. Mungu anawatafuta waabuduo halisi, na wale waabuduo halisi wenyewe wanamtafuta Mungu. Kwa hiyo mnakutana katikati pale na Mungu anakupata wewe na wewe unakuwa umempata Mungu. Lakini jambo hili ni la msingi, lazima kuwe na utakatifu. Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona. Watamwona Mungu. Watamwona Mungu lini? Hapa duniani na hata milele. Watamwona Mungu lini? Hapa duniani na watamwona Mungu milele. Hatuanzi kumwona Mungu tukishafika mbinguni. Tunamwona Mungu hapa tungalipo hapa sasa hivi. Kama hatumuona, swali la kujiuliza ni kwamba hivi tutamuona kweli huko tuendako? Imekuwaje mpaka amekuwa kimya kiasi hiki hatumuoni kabisa hai? Alafu nataka Yesu akirudi tutaimba na Bwana. Ile ya kusalimiana, tutasalimiana. Hivi tunasalimiana sisi kwa sisi au sisi na Bwana Yesu? Sema vyovyote vile, si ndio? Vyovyote vile, kwa sababu kama ataruhusu kusalimiana naye, basi wa kwanza kumkimbilia hapo foleni itakuwa kubwa sana. Yesu nikushike mkono tu. Sasa tusitarajie mahusiano ya baadaye, yanaanzia leo leo. Tusiweke mabooking ya kule mbele kwamba tutasalimiana, tutaketi na Bwana, tutaketi pamoja na Bwana. Sasa hivi kwa nini tusiketi na Bwana? Kwani Yesu alikuja kufanya nini? Si alijileta mwenyewe ili apate kujiletea kanisa. Unakumbuka hayo maneno eh? Yesu alijileta mwenyewe ili apate kujiletea kanisa takatifu tukufu lisilo na mawaa. Sifa ya utakatifu. Ngoja nisome hilo andiko. Waefeso 5:27. Nataka nisisitize hilo jambo. Yesu alikuja, alipokuja nani alimleta? Alijileta mwenyewe. Na anasema Baba amenituma kwa ajili ya kazi. Na alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo Mungu amejileta, lakini amekuja kwa ajili ya nini? Apate kujiletea kanisa. 5:27 Waefeso 5:27. Kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala mawaa wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa, apate kujiletea. Alikuja, alijileta, apate kujiletea kanisa lake takatifu lisilo na Mawaa. Kwa hiyo kanisa ambayo sasa kimsingi ndio waabuduo halisi ni watu ambao wanaishi maisha matakatifu. Zaburi ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Zaburi ya 24 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasemaje? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakaye simama katika patakatifu pake? Mtu aliye na moyo na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Mtu aliye na mikono safi ni mtu mtakatifu, sawa eh? Matendo yake, mikono ni ishara ya matendo, sawa eh? Alafu moyo mweupe, sio weupe wa rangi. Moyo mweupe unazungumzia utakatifu, sawa? Moyo usio na gubu, moyo usio na hasira, moyo usio na chuki, moyo wenye utakatifu, moyo uliotakaswa kwa damu ya Yesu. Hiyo imeandikwa wapi? Andiko la kwanza lilikuwa ni wapi? Eh? Nimekuja kumfuatilia mnyakuzi kama alipita. Nimekuja kufuatilia la kwanza, andiko la kwanza tulikuwa tulilosoma. Sikai muda mrefu, ukikaa muda mrefu mtu anaweza kaaibika. Ni wapi? Napita haraka haraka. Natafuta tu, je, mnyakuzi alipita? Imekuwaje ukamwacha mnyakuzi hujasimama ili tumfukuze wote? Tulisoma andiko la kwanza wapi? Kumbukumbu la Torati? Hongera sana. Umerudi kidogo kwenye notes, vyovyote vile, sema vyovyote vile mchungaji. Ili mradi nime hivi sasa hivi hapa nimesoma andiko gani? Haya. Nitakuuliza Jumapili ijayo. Kwa sababu hapa moja ya operation tuliyoamua ni kwamba tunamdhibiti mnyakuzi mpaka tuone neno la Mungu linaanguka kwenye moyo ambao ni udongo mzuri unaozaa matunda. Amen. Andiko la mwisho kwenye hilo eneo. Ili moyo uwe safi lazima maombi yahusike. Angalia anavyoomba Daudi. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Haya ni maombi ya muhimu sana kujiombea watakatifu. Anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Maneno ya kinywa chako sio yale tu unayowaambia watu, hata unayojiambia nafsi yako. Si unajua kuna watu wanaojineneaga maneno. Yapate kibali maneno unayotamka juu ya maisha yako. Maana yake nini? Hutajinenea vibaya wala hutawanenea wengine vibaya. Lakini msingi wa maneno ni moyo, mawazo. Alisema aliyetuumba anajua architecture ya mwanadamu ilivyokaa. Anasema Yesu mwenyewe. Luka sura ile ya ngapi? 6:45 nafikiri. Akasema mtu kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake. Kwa hayo maombi anaunganisha pale kuhakikisha kwamba chanzo, kiwanda kiwe kisafi na matokeo yatakuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa Luka 6:45. Ujiridhishe kabisa hapo umepata. Ndiyo. Mtu kinywa chake huyanena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo anapojiombea Daudi mambo mawili, kimsingi anaombea marafiki mapacha wawili wasioachana. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu. Kama mawazo yako vizuri, na mawazo huwa yanategemeana na umejaza nini humo ndani. Kama tumejaza neno kwa mujibu wa Kolosai 3:16 inayosema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, basi mawazo yatakayotoka yatakuwa mazuri na maneno yatafuatia pia ni mazuri. Sifa ya ngapi hiyo? Sifa ya kwanza ilikuwa nini? Sifa ya pili? Sifa ya tatu?
Sifa ya nne, andika umaanisho. Umaanisho. Moyo wa ibada una umaanisho. Sincerity kwa Kiingereza niliita hivyo. Moyo uko sincere. Hakuna kitu unafanya ili mradi tu. Ukiambiwa usifu na kuabudu unafanya vizuri. Kama unacheza unacheza vizuri. Kama unatoa sadaka unatoa vizuri. Kama unatumika unatumika, unafanya kila kitu kwa umaanisho. Moyo wa ibada ni moyo unao sifa ya umaanisho. Na mahali watakatifu tunapotea ni hapo. Kukosa umaanisho kunazaa ulegevu, na ulegevu ukishatokea unakuta mambo hayaendi, matokeo hayapatikani. Kila jambo unalofanya. Sema pale aliposema wamwabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Pale kwenye kweli, moja ya maana ya kweli ni umaanisho, reality. Mtu anamaanisha kabisa, hadanganyi, hasemi tu Bwana Yesu asifiwe wakati hamsifu ndani yake, hanyoshi tu mikono wakati hamaanishi. Anafanya kila kitu kwa umaanisho. Na kumbuka, sizungumzi suala la kuwa na ibada ya kusifu na kuabudu yenye ufanisi, nazungumzia maisha ya ibada, life of worship, not worship service. Sio ibada ya kusifu na kuabudu tunaitengeneza. Nazungumzia maisha ya ibada tuwe nayo kule tunakokuwa, popote tunapokuwa. Kila unachokifanya, kama umeamua kuja ibadani, maanisha. Maanisha kabisa, andaa ibada yako mapema, sadaka yako umejiandaa mapema, umetengeneza mazingira vizuri. Sio unakurupuka asubuhi unasema hivi sadaka ipo? Hakuna. Hebu nani njoo mara moja. Kanunue kiberiti. Maana hapa na 10,000, kanunue kiberiti mara moja. Tupate nini? Sadaka. Wewe una penseli kweli shuleni? Kanunue mara moja pale. Penseli shilingi ngapi? Shilingi 100. Alafu mwambie yule mama wa dukani yule apambane kuhakikisha kwamba change inapatikana. Alafu tunachelewa ibada. Mpaka vitoto vimezoea sadaka maana yake ni hela ndogo ndogo. Naomba Mungu atusaidie. Tujiandae mapema, si ndio eh? Tujiandae mapema. Asubuhi unakurupuka unasema, aya, hivi navaa nini leo? Navaa nini sasa? Vaa gunia kama hujui cha kuvaa. Navaa nini sasa hapa? Hivi nguo mbona hazijafuliwa? Hazijanyoshwa pasi? Socks iko wapi? Umaanisho. Sawa eh? Ehe. Na ukija hapa pia kwenye kusanyiko la watakatifu pia umaanisho, saa ya neno kama hivi unamaanisha, kusifu na kuabudu unamaanisha, kama kuna kurukaruka na wewe unaruka, kama kuna kukimbia unafanya kila kitu kwa umaanisho. Sasa sio mpaka kanisani, hata kule maofisini. Naomba hili jambo nalo nisisitize. Kuna roho fulani niite roho sijui kitu gani kimewakumba watakatifu mpaka imefika mahali mtu anaweza akasema hivi, ukiwa na kazi yako usimwajiri aliyeokoka. Hilo neno mimi silipendi. Usimpe fundi ujenzi aliyeokoka kazi ya kujenga nyumba yako wewe mpendwa. Wanasema kwa sababu kwanza utashindwa kumkemea. Okay, tunapata picha kwamba aha, kumbe wewe kuna mahali unataka uonyeshe kucha zote kwa mtu asiyekufahamu. Nimesema mimi ndio bosi hapa, ila hutaki aone huyu mpendwa anaimba kwaya hapa. Hata nionaje huyu jamaa? Kwa hiyo ajiri mtu wa kule kwingine, chukulia huko Tabora sijui wapi, leta huko Dodoma, mtu asiyekufahamu. Lakini jambo lingine wanasema hata akikosea unashindwa kumwonya vizuri. Sasa hayo ni matatizo, kwa sababu inaonekana kuna kaulegevu kanatokea kwa watu ambao wameokoka, kitu ambacho hakitakiwi. Biblia inasema hivi, lolote unalofanya fanya kwa moyo, kwa moyo wote. Anasema kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Kule ulikoajiriwa, kule unakofanya shughuli zako, watu wanaona we una umaanisho. Moyo wa ibada unamaanisha kila kitu. Naomba Mungu atujalie sifa hizo. Na kwa sababu ya muda niishie hapo kwa sasa hivi. Sifa ya kwanza, andiko la kwanza. Sifa ya pili, andiko. Sifa ya tatu, andiko. Sifa ya nne, andiko angalau mojawapo. Simama, kwa kweli unastahili kupongezwa. Hongera sana. Leo mnyakuzi tumemdhibiti kwa sehemu kubwa sana. Ila nakuomba ukitoka hapa asije akakukuta huko uliko. Neno la Mungu likae ndani yetu. Amina. Tunakwenda kuomba, tunakwenda kumwambia Mungu kama alivyoomba Daudi, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Tutakwenda kumwomba Mungu, Roho Mtakatifu atusaidie. Ni rahisi kusoma hizi ukaziangalia hizo sifa, lakini mpaka tufanyike waabuduo halisi ni suala ambalo linahitaji neema ya Mungu, si kwa uweza wala si kwa nguvu zetu wenyewe. Tutakwenda kumwambia Bwana atusaidie katika jambo hili ambalo tumejifunza siku ya leo. Tumwabudu Bwana katika roho na kweli kila mahali tunapokuwepo. Praise and worship watakapokuwa naimba wimbo wa kutuingiza katika maombi, jiachie mbele za Bwana, maanisha, maanisha. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Inua mikono yako namna hii mbele za Bwana. Unaweka mikono, nyosha mbele kidogo namna hii. Maanisha kutoka ndani yako. Kama Mungu anamtafuta mtu mmoja atakayekuwa mwabudu halisi, basi upatikane wewe, nipatikane mimi, tukawe waabudu halisi siku zote za maisha yetu. Kila jambo tunalotenda, kila jambo tunalowaza, kila jambo tunalonena, mipango tulionayo, maisha yetu yote, tukawe waabudu halisi katika jina la Yesu. Finyange. Naomba unifinyange e Bwana. Omba kila mmoja, sema e Bwana, naomba unifinyange, unifanye kama upendavyo, wakinitazama wakuone wewe, niwe na moyo wa ibada wenye sifa ambazo leo tumejifunza, na Roho Mtakatifu uzidi kunifinyanga, ambaye wewe unamtafuta. Waabuduo halisi ndio watu unaowatafuta. Naomba unijalie e Bwana, niwe miongoni mwao. Naomba unitakase e Bwana, niwe na moyo safi. Naomba unifinyange e Bwana, moyo uliojaa upendo wako. Naomba unitengeneze e Bwana, moyo wa umaanisho, moyo wenye unyenyekevu ndani yangu. Uniumbie sasa nikawe mwabudu halisi. Mahali popote nitakapokuwa, ninakuwakilisha wewe. Watu wakikuona kwenye maisha yangu watakutukuza wewe, na huo ndio utumishi wangu, na huo ndio utumishi wangu kwa njia ya maisha ulionipa. Zawadi hii ya maisha naomba unijalie kuitumia vizuri kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu.